Bana, salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullah.
Najua upo katika mfungo.
Ya kabisa.
Nafikiri kuna taarifa ya sijui mechi kubadilishwa muda.
Ya ndo tumeipokea sasa hivi. Ya, kuna email imetumwa kwa katibu na viongozi wamepokea, na sasa hivi wanachokifanya ni kujaribu kuangalia kinachowezekana na kufanya alignment.
Vipi mechi kwa ujumla? Najua wewe sio mtu wa ufundi kuuzungumzia, lakini tuzungumzie kwa upande kishabiki shabiki tu, yani kawaida kishabiki shabiki. Vipi mashabiki wa Yanga unawaambia nini?
Tumeandaa timu vizuri pamoja kwa pamoja kama viongozi na wadhamini, tumeandaa timu vizuri. Timu ilivyotoka Sumbawanga ilikuwa kambini hapa kwa muda wa wiki nzima kuelekea kwenye mchezo huu. Kwa hivyo mambo ya technical yote mwalimu alikuwa akiyasimamia, na sisi kama viongozi tuna nafasi yetu ya kutoa hamasa kwa wachezaji. Leo hapa tunakuja tu ku wind up, wanasema kutoa zile ahadi za kwetu za mwisho za kuelekea kwenye bonus ya mchezo huu. Unaweza kuona viongozi wako hapa, nia na madhumuni ni kuwapa hamasa financial ya wachezaji wetu kuelekea kwenye mchezo huu.
Sitaki useme kiasi, manake kuna baadhi ya watu kama mimi Faisal Salum namdai pesa. Sasa ukisema kiasi tutakuja kuwaua vijana, lakini ahadi ipo.
Yeah, na sisi huwa hatusemi pesa ni kiasi gani, lakini nataka nikwambie ni ahadi nzuri ambayo wachezaji kweli, ukiachilia mbali kuivaa jezi yetu na kuipigania bendera ya Young Africans, lakini pia watajaa mifukoni wakishinda mechi hii.
4 kabla, na wakati huo pia waliondoka kule kambini kwao Avic Town Kigamboni na kuelekea moja kwa moja uwanja wa Benjamin Mkapa. Walipofika wachezaji wakashuka wakafanya warm up kama kawaida, wakanasema wanasubiri muda wa kikanuni ukipita hakuna jambo, mechi haipo saa 11 wanaondoka. Na ndio hivyo kama ambavyo wanajionea Yanga hao wananchi na wananchi wao wanashangilia kabisa, wanasindikizwa.
Na wanashangilia kabisa, timu wanaisindikiza.
Timu ni rasmi inaondoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Yanga ndo hao. Ali Mayai, umepita Yanga, umekuwa mchezaji ambao umecheza mechi kubwa. Haya ni maamuzi magumu sana. Unaona hiyo shangwe sasa.
Kwa kweli ni maamuzi magumu kweli kweli, mtihani mkubwa katika football kwa sababu unajua football.